Benet Mbunda BM, asante kwamba kila siku unatutazama kupitia Mwananchi Digital, Facebook, Twitter, Instagram, tuko makini kwa maana ya kwamba wewe unakuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanatufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii. Leo bwana, katika pita pita zangu nimepata exclusive interview na moja kati ya watu ambao wanaonekana kwenye tasnia nyingi, lakini kwenye siasa pia ameonekana akishiriki na akifanya mambo kadhaa. Niko na Steve Nyerere. Mzee vipi?
Ah, safi hali bwana.
Salama kwema?
Ah, bie kabisa.
Bwana, tumekuona kwenye siasa sana kwa kipindi cha miaka hii mitano. Pia umehusika katika kampeni mbalimbali za siasa ambazo umezifanya kama mama ongea na mwanae na vitu vingine kama hivyo. Nini kimekufanya mpaka bado umeendelea kuwa stable na kuendelea kukaa katika tasnia hii ya siasa?
Ah, kupanga ni kuchagua na kuchagua ni kupanga. Mimi nimepanga kwamba lazima nichague kote kote, lakini niweze tu kuwa stable kama unavyosema wewe. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba naona naweza nikafika pale nikatoa huduma kwa wenzangu na nikashirikiana na wenzangu kama Mtanzania kuijenga nchi, kujenga taifa letu. Kwa hiyo mimi nataka kusema kwamba mimi ni mmoja kati ya watu ambao najiita mwenyewe, sitaki kuitwa na mtu, ni tunu. Yes.
Tunu.
Yeah.
Sawa, natamani tuzungumzie kidogo kuhusiana na ile sakata ambalo limetokea hapa katikati. Kuhusiana na swala zima la deni la taifa, namna ambavyo mikopo imekuwa ikitokea, kuna mikopo, lakini pia alisikika Ndugai kuhusiana na kauli yake aliyosema kwamba tusipoangalia tunaweza tukashangaa nchi imepigwa mnada. Wewe kama mtu ambaye upo kwenye siasa, tunaweza kukuita mwanasiasa, nini mawazo yako juu ya hili?
Zaidi nataka kusema kwamba ifike wakati, unajua nchi ina mihimili mingapi? Mitatu, minne. Ule ni muhimili wa bunge, ni muhimili wa tatu. Ni muhimili mkubwa sana. Kwa hiyo ifike wakati busara ya mdomo lazima itumike sana. Busara ya mdomo lazima itumike, na kikubwa lazima ujitengeneze profile ambayo profile ile hata ukistaafu watu wabaki wana kumbukumbu kama waliokuwa nayo kwa Mzee Msekwa kwamba bwana mzee alikuwa speaker smart. Kwa mimi nataka kusema kwamba ibaki katika mifumo hiyo. Ibaki katika mifumo hiyo na katika mifumo kikubwa zaidi, zamani tulikuwa tunaona, zamani miaka 5 nyuma tulikuwa tunaona mtu akimgusa amiri jeshi mkuu na mwenyekiti wetu wa chama, kila pembe zinatoka, watu wanaonyesha mapembe, we nani? Tuachie chama chetu, tuachie rais wetu. Sasa napata tatizo kidogo kusema kwamba mbona kuna watu wale walikuwa wana mdomo wamenyamaza na wanaona mambo watu wanaenda ndivyo ndivyo sivyo, wamenyamaza. Bado tuna mgagasiko, lakini urais anapanga Mungu. Urais anapanga Mungu, na Mungu ndo anakusababishia wewe uwe na maisha mazuri. Mungu ndo anayepanga for everything. Sisi tumepangiwa na Mungu kuwa na rais anaitwa Samia Suluhu Hassan, na kwa katiba yetu ya nchi ya Tanzania inamruhusu. Umeshanielewa? Kwa hiyo sisi kama wananchi tunatakiwa tuheshimu, na kuheshimu kwenyewe tunaanzia ngazi ya juu ya Mheshimiwa Rais, mamlaka ya mahakama, bunge, baraza la mawaziri, viongozi wa chama, tunaheshimu na wananchi kiujumla. Kwa hiyo mimi nadhani kwamba tusipate miamko ambayo itatuchanganya wananchi kutaka kuanza, manake sasa hivi wananchi kila unapopita kijiwe tunajadili hilo tu. Umeshanielewa? Kila ukipita kwenye hiyo tunajadili hiyo. Sasa hiyo unaleta migagasiko ambayo haina msingi. Migagasiko ambayo haina msingi kwenye jamii ya Watanzania. Lazima tutengeneze au lazima utengeneze profile la kwanza la kustafu kwako, lakini pili lazima utengeneze nguvu ambayo itakufanya kesho na kesho kutwa ukumbukwe kwa maneno yako matamu. Umeshanielewa? Lakini tatu, mimi sijawahi kuona baba na mama wanagombana labda, alafu majirani nao wanatakiwa wajue ugomvi ulipoanzia, wanatakiwa wajue nini chanzo, wajukuu nao wanatakiwa wajue. Kuna sehemu yetu ambayo haya yote yanajadilika. Unaweza kumuita tu waziri wa fedha ukamwambia, bwana, mimi naona hili deni hili linaenda moja mbili, mmekaa tu wenyewe mkashauriana na waziri wa fedha, kwa sababu mamlaka hayo unayo. Umeshanielewa? Unaweza kumuita tu mjukuu wako ukamwambia, bwana, mjukuu wangu wewe wizara ya fedha, mimi naona hili moja mbili tatu nne tunaliongea vipi? Umeshanielewa? Badala ya kuwapa faida watu wengine. Kwa hiyo mimi nataka kusema kwamba ifike mahala Watanzania sasa hivi wana hamu ya kujenga nchi yao. Watanzania sasa hivi wana hamu ya kuona serikali ya Samia Suluhu Hassan inafanya vizuri, inasonga na inaleta mahitaji na mlengo sahihi katika maisha ya kawaida. Sasa hatutegemei kuyaona haya ambayo tunategemea kuyaona, aidha kwa kiongozi mwingine, aidha kwa babu tena, aidha Kwa mtu mwingine yoyote. Tunategemea sisi wote ni wamoja, urais anayetoa ni Mwenyezi Mungu. Umeshanielewa? Tumuunge mkono rais wetu. Kama kunaona kuna mapungufu, tunacho chumba chetu ambacho tunaitanaga kukemeana. Asante sana.
Sawa, tumalizie. Watanzania wamekuwa wamepatwa na jazba, kila sehemu watu wanajadili vitu hivyo hivyo, deni la taifa na nini na vitu vingine kama hivyo. Nini ambacho nawaambia Watanzania ambao sasa hivi imekuwa kama ni story kubwa wao, kila mtu anaizungumza?
Mimi nataka tu kuambia Watanzania kwamba haya madeni, Marekani wana deni na ndio taifa kubwa. Ile Marekani wana madeni makubwa. Kwa hivyo kuna nchi inadaiwa kama Marekani? Wana madeni makubwa. Hakuna duniani mtu yoyote, hakuna mfanyabiashara ambaye hajawahi kukopa. Hakuna mwanasiasa ambaye hajawahi kukopa. Hakuna. Mimi mwenyewe na madeni nadaiwa. Sijui mimi hapa mwenyewe na madeni nadaiwa. Ili ufike lazima ukopesheke, ukope, ulipe, ukope ili uinvest uwe mkubwa. Kwa hiyo sisi haya madeni ya taifa hayajaanza leo. Madeni ya taifa yameanza uhuru. Mlikuwa wapi miaka ya nyuma kuyasema? Mlikuwa wapi? Mbona mlikuwa msemi? Na zaidi mlikuwa mnasifia na kupiga makofi na kutikisa vichwa. Sasa leo deni hilo liliokuwa kubwa lipi? Kwa hiyo mimi nataka kusema kwamba duniani kote hakuna binadamu asiyodaiwa, hakuna nchi, nigugie nchi ambayo hapa haidaiwi. Google nchi gani ambayo ukienda Senegal pale wanadaiwa, ukienda South Africa wanadaiwa, ukienda Nigeria wanadaiwa, ukienda kote huko tumekopa. Na kukopa kuna madeni mengine tunasamehewe. Lazima mkumbuke tunasamehewa kwa sababu tumeinvest kwenye vitu ambavyo vinaonekana, na mataifa makubwa yanahitaji kuona nyie tunaowakopa mnafanya nini. Ndio hilo jambo la msingi. Umeshanielewa? Sasa hivi tunaona mashule. Umeshanielewa? Mashule ya kisasa yanajengwa tofauti na zamani tulikuwa tunapata watoto wetu wanakaa chini. Sasa hivi tunaona afya ya mama na mtoto inapatikana. Sasa hivi tunaona, umeshanielewa, tunaona majengo yanakarabatiwa. Umeshanielewa? Sasa hivi tunaona kilimo kinazidi kukua. Sasa hivi tunaona reli, tunatoka hapa sasa hivi unaweza kwenda Mwanza, kwenda na kurudi, tunazidi kutanua wigo wa reli yetu.
Bwana, nilikuwa na Steve Nyerere hapa tupiga naye story nyingi kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea sasa hivi ya kisiasa. Kama unavyojua, huyu ni mmoja kati ya watu ambao wapo kwenye siasa mbali na sanaa zingine ambazo anajihusisha nazo. Mimi naitwa Mbunda BM. Asante kwa kila siku tunakuwa pamoja nyuma ya kamera kwa Chief Bwela. Endelea kulike, share na comment kupitia Instagram, Facebook, Twitter, lakini YouTube tuko live kupitia Mwananchi Digital.